Fanye basi darweshi, tulia. Madarweshi hawana itifaki, tuwasamee tu, wanaweza kumvamia hata rais jukwani. Sayyid, kabla ya kuendelea, naomba nitoe utambulisho kidogo. Mwanzo nilisema hadhara hii ya samai ambayo tumeiandaa hapa nyumbani, lengo lake kubwa ni kumpongeza Said Ahmad Al-Badawi Jamalul Lail, mufti wa Kenya, kwa ziara kubwa ambayo aliyoifanya hivi karibuni katika nchi mbalimbali li khidmati al-islami wal muslimin, na alikutana na mamufti wenzake mbalimbali, na yeye sisi tunamkiri kama mufti ambaye tunamtazama kama hudhud, hatulii, uwezo ukampata mahala pamoja. Wageni hawa tumewapokea leo kutoka Tanga wakitokea Pemba, na kabla ya wiki moja Saidi alikuwa Masri, alikuwa Abu Dhabi, alikuwa wapi katika nchi mbalimbali duniani. Tukasema tumtie moyo kwa kumpongeza na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha afya yake na umri wake, ili tuendelee kutamata kwa ilmu yake na malezi yake. Sasa niwatambulishe ugeni ambao Said amefuatana nao. Tunaye Said Abdul Qadir Ba Hassan ambaye yuko hapa. Tunaye pia Said Hussein Ba Hassan ambaye yuko hapa. Tunaye Sheikh Omar Baali Al-Amud ambaye yuko hapa. Tunaye Qadhi Saleh Muhammad ambaye yuko hapa. Tunaye Sayyid Wajihuddin ambaye pia yuko hapa. Lakini pia Sayyid Mahdi Sheikh Bahsan yuko hapa. Hawa ni wageni ambao wametutembelea leo, masharifu wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama Waislamu tumehimizwa kuwapenda Ali Baiti Rasulillah. Katika jumla ya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, hata tuwafundishe watoto wetu. Alimu auladakum ala thalathi khisalin. Mtume alisema wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Kwanza akasema hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu Muhammad, wa hubbi ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumba yake, wa tilawatul Quran, na kusoma Quran. Mambo haya ni lazima tuwafundishe watoto. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyotuachia baada ya Quran alisema wa itrati, na watu wa nyumba yangu, taraktu fikum shay'ain, nimewaachia vitu viwili ambavyo mkishikamana na vitu viwili hivyo lan tadhillu ba'di abadan. Kuna riwaya inasema wa sunnati na kuna riwaya inasema wa itrati, lakini riwaya inayosema wa itrati ndiyo asah wa aqwa, ndiyo sahihi zaidi na ina nguvu zaidi, kwamba Mtume ametuachia Qur'ani na watu wa nyumba yake kuliko hata ile wa sunnati na sunna zangu, alu baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametuachia. Asayid, naomba nikutambulishe wageni ambao tulionao ambao wamehudhuria katika hadhara hii.
Tunaye kushoto kwako Sheikh Ali Muhidini Mkoyogore, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Tunaye Sheikh Abbas Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani. Tunaye Sheikh Muhammad Kadidi, rafiki yangu, Sheikh wa mkoa wa Manyara, amefuatana na katibu wake wa mkoa wa Manyara BAKWATA Khairullah, yuko hapa. Lakini tunaye mwenzetu Sheikh Zailai Hassan ambaye ni Sheikh wa wilaya hii ya Temeke. Tunaye Sheikh Talib Ahmad Abdullah yuko pale, ambaye yeye ni naibu mkurugenzi wa idara ya dini katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia tunaye Asayid Kamal Ahmad Zaki, mudir al-Markaz al-Islami al-Masri, pamoja na mwenzake Asayid Al-Sheikh Ahmad Abdul Mun'im Abdullah, udhu min Markaz al-Islami al-Masri. Lakini pia tunaye Sheikh Yusuf Diwani, mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Sheikh Yahya Mkali, mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Sheikh Muhammad Lidonge, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Mtwara. Lakini tunaye Sheikh Muhammad Hamza, mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa. Tunaye Sheikh Ali Mbwera, yeye hajulikani, yani hajulikani BAKWATA, hajulikani Maridhiano, tutajua mahala pa kukuweka. Tutakutafutia nafasi. Tunaye Ustadh Rajab Chande ambaye ni katibu wa idara ya dini ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunaye Sheikh Hamis Kwangaya, katibu wa kadhi mkuu wa Tanzania Sheikh Abdallah Mnyasi. Tunaye Sheikh Saidi Zubeir, mjumbe wa Baraza la Mashekhe wilaya. Tunaye Hussein Afif, mwenyekiti wa BAKWATA mkoa. Tunaye Sheikh Ahmed Said Khalfan, mzee wetu yuko hapa. Tunaye mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mzaramu huyu mwenye jiji lake, mstahiki meya, karibu sana. Lakini kwa namna ya kipekee mheshimiwa, tunaye balozi wa Misri, no, balozi wa Iran, Saada Safiri min Jumhuria Islamia Irania, Honorable Hussein Elvandi maugudu maana, amefuatana na mudiri mkurugenzi wa Jamiatul Mustafa Al-Akhi Samahatu Sheikh Ali Tagawi yuko hapa, wamehudhuria. Lilikuwa tuwe na balozi pia wa Komoro, lakini wiki nzima yuko kule kwa ajili ya shughuli ambazo kesho nyinyi mtaelekea Komoro, Al Habib bin Sumait. Lakini pia uongozi wa msikiti wa Mwenge tunao wote kamili. Tunaye kijana wetu Sharif Firdaus. Huyu kijana Mheshimiwa Firdaus, huyu Sheikh Said, huyu ni kijana wetu ambaye alikuwa anatunza tunza hapa, anaitwa Firdaus. Ni kijana anashughulika na kuwaombea ombea watu dua, wanatusaidia kuwafanya wasiende kule waje huku. Tunaye kaka yetu Shabir Taki ambaye yuko hapa, amekuja kwa ajili yako tu aliposikia uko hapa. Tunaye Said Muhammad Badawi. Muhammad Badawi ndio mwenye jambo lake na huwa hapendi, amejificha kule nyuma. Tunaye kaka yetu Sheikh Hirzi Al-Habib Hirzi yuko hapa. Lakini Sheikh Muhammad Konsel, kadhi wa wilaya Ilala, mwenzangu huyu. Lakini pia Dawat Islami Sheikh Faruk amefika, wako njiani. Leo tunasikitika sana, barabara imekuwa na shida. Tunawapa pole sana, ni kwa sababu ya uwekaji wa zile taa. Katika barabara kuna uwekaji wa zile taa umeleta shida barabarani, na kuna wengine wameomba radhi wamerudi njiani wengi, na nimeona bora tuwasamehe kwa sababu wangefika kwa kuchelewa, kuchelewa, kuchelewa zaidi. Lakini Alhabibu, tunao mashekhe wengi ambao hatukuweza kuwataja wote hapa. Tunaye mwenyekiti wa maridhiano wilaya ya Temeke Mnonope Mdengereko huyu yuko hapa, jina lake la yansarif wala yansarifa ila yaumil qiyama. Yani hata utakafanyeje haliwezi kusarifika. Sheikh Juma bin Siddiq, Sheikh yuko hapa. Sheikh Seif bin Siddiq yuko hapa. Khalifa wa Mbweni yuko hapa. Lakini kwa namna ya kipekee tunaye mbunge Mheshimiwa Idi Azan, mbunge mstaafu wa wilaya ya Kinondoni. Kuna wengine wanastaafu lakini bado wanabaki kwenye mioyo ya watu. Huyu sasa ni mpenzi wa Mtume na anahudhuria kwenye mambo mengi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namuona Ali Mtulia, Sheikh Ali Mtulia, mwenyekiti wa baraza wilaya ya Temeke, lakini ana mwenyekiti mwingine wa kimjini mjini anaendelea nao, anaendelea kufanya kazi. Sheikh Hilali Kipozeo yuko wapi? Nimeambiwa yupo. Nyinyi ndio mnaniambia. Habib Mazinge yuko wapi? Mmejificha. Njoo umsalimie Sharifu. Wewe bila kupata mkono wa Sharifu inakuwaje Sheikh? Habib Mazinge yuko hapa. Huyu anafanya kazi kubwa ya kuhubiri na kuweka mambo kwa mustawa wake Mazinge. Lakini kiongozi Rajab Al-Kushairi, kiongozi wa wahadhiri wote, ungesimama. Huyu ndio kiongozi wote wa wahadhiri Tanzania. Naye anataka mkono wako. Tunaye Ustadhi Haji Mgaga pia anamwakilisha Kanel Kondo. Nimeambiwa Mheshimiwa Diwani pia yupo. Mahanyu yuko wapi? Ungesema Mheshimiwa Diwani. Wako wengi. Hata Mheshimiwa mwenyekiti wetu, mjumbe wetu na Ngaugia yupo? Yupo. Asante sana. Asante sana Sheikh Mwerekwa katika vijana wetu mashekhe wa kisasa, na tunao wengi sana. Sheikh Abdullah Harun naambiwa yupo, na wengi hatuwezi kuwataja wote, lakini kule upande wa kina mama yuko dada yetu da Fatma Kikdis ambaye ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Wako kule kina Bi Leila Banji, kurugenzi wa idara ya itifaki na wenzake wengine, mkipata majina mtatuletea. Mheshimiwa, kwa kufupisha, kwa kuzingatia wakati na huku tuliko ni mbali, tusingependa kurefusha mambo yawe marefu ili mpate kurudi, lakini kuna kitu. Sharif Mahsan yuko wapi? Said, sisi tunaomba utufanyie jambo ili tustarehe. Tumemisi sauti yako, utufanyie jambo lolote, alafu ukilifanya hilo jambo utakuwa umemchokoza Said Ahmad, alafu yeye atajibu. Tunataka uwanja huu leo tufurahi kwa ajili ya Mtume Muhammad, tusikie sauti ya mabwana wakubwa. Kwa hiyo wewe Said Mahsin mchokoze Said Ahmad. Said, fadhal.
فما أمل الراجين من مطلب الغنى سواك وما راجي سواك بظاهري. فما أمل الراجين من مطلب الغنى سواك وما راجي سواك بظافري. نادي يا لجاه محمد وأنت جواد باع غير قاصر. أتاك ينادي يا لجاه محمد وأنت